Maskini ya Mungu, yaani mtu umesoma we, alafu bado tena tunataka upewe kazi, wakati hiyo yenyewe ni kazi. Fikiria darasa la kwanza, la pili, la tatu, chuo, mtaani si kazi.
Bado nataka kazi. Alafu sijui kwa nini watu ambao sasa, yaani unajua kulaumu kunatokana na mahitaji. Watu ambao tutegemea ajira serikalini, sawa? Tunaona serikali iko sahihi kabisa.
Mama naupiga mwingi
Mama anaupiga mwingi. Ila waliomaliza chuo ndio anaona kama makosa ya serikali. Si kwa nini?
wanalawama wanachomekeaga
Na mabegi. Lakini anakulalamika tu mtaani. Yaani sisi ambao tutegemea ajira. Sisi ndio watu mama anaupiga mwingi.
Sana.
Baba akileta ugali nyumbani nani ameupiga mwingi?
Mama. Mama naupiga mwingi mshakiri.
Sasa kifupi, vijana, kuna namna ya kupata pesa kirahisi bila kutumia nguvu.
Simple.
Ni kutumia nini gani? Kampuni gani?
Pale maji kuna nyingine.
Una beti kupitia Parimatch. Na sasa hivi ametoa oda kubwa. Oda ni oda gani hiyo?
Niambie.
Kila siku ukibeti na Parimatch, kitendo cha kubeti tu na Parimatch, unajishindia simu mpya.
Ya Vivo 22.
Vivo.
Hii ni kila siku.
Kila siku, lakini kila wiki unaingia kwenye draw kushinda pikipiki.
Afu uhi bwana, angalia kamera, waambie
Sio ajira, sio ajira hiyo. Yaani kitendo cha Parimatch kutoa simu na pikipiki, mama anaupiga.
na mwingi.
Ngoja tuonyeshe hii simu inavyofanana.
Ifungue waonyeshe. Fungua mwisho sio unasema jamani, simu kama hii hapa. Usikie imo ndani.
Imo bwana. Ni kila siku. Yaani ukishajisajili ukianza tu kubeti na sio hadi ule mkeka wako, hata usipokula mkeka, lakini ushaingia kwenye draw kushinda simu na kila wiki, simu ni kila siku.
Pikipiki kila wiki. Yaani swala la kubeti tu tayari ushaingia kwenye draw la kushinda.
Sasa endeleeni kusoma.
Kazi mnayo.
Sisi tunatia mikeka.
Watoto jamani, hii hapa. Parimatch. Tuache utani jamani, watoto waliotoka Sudani kuja Muhimbili ni wazuri mpaka nimewaota kuwapata sasa, na hapa hakuna namna, ni kujichomoa fyuzi na kujisacrifice. Udadeki naenda pale Muhimbili, wewe unaumwa nini? Mimi naumwa kupasuliwa. Kule ndani katanishikashika nitachojoa. Yaani jamani, jinsia mbili kweli, mmoja achojoe mwingine asichojoe. Na baadaye
Ila sema bongo ndo nchi ya ajabu sana. Ukute wadada watu maskini hawajui kama kuna trend huku nchini, hawana taarifa kabisa. Na wabongo kwa kukiwasha, mimi na uhakika kabisa watakuja 200 kama na 60 au 60 wa juu, wasipoondoka na mimba. Tupo hapa. Shangaa anarudi kwao huko Sudan, anafika pale anazaa katoto kakike kamekana na mama, kanachezea vinguo, kanarusha kanarusha, kauza jina swala vunja bei. Kumbe kuna tajiri alikiwasha huku na hata hachelewi, washanga kadogo tu kabisho bisho nini kanaruzwa jina Al Ahul Nasib Abdul.
I'm from outer space. I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been far away. I'm a
We mpuzi, umekosa kosa kudondoka kwenye flyover juzi, umekimbilia kuweka Lena kwamba Lena ndo adondoka. Na hata kama ni ulugaluga, ni watu wa mikoani ndio weke Lena pinki mwanaume. Hivi kweli ziko eti ameweka hadi na manyoa. Hata manyoa nini kwenye gari?
wenda basi kasimangie kwenye gari yako, sasa nisimamie huku na
Manyoa nini kwenye gari? Hebu angalia. Hebu angalia. Sawa, umeweka manyoa tukatai, una nyota ya paka. Haya, akakambwa kanini aka? Akakambwa. Wewe ni Tarzan, unajikuta jitu la minyama. Cheki jamani, utoto. Ni nini?
hapo NDARO. Sikiliza, hizo tabia zako za kutokuoga usituletee huku kwenye magari. Yaani haogi eti na gari haiogeshi. Yaani sababu kikukamata na kamata na swala la usafi.
Wenyewe mkinunua magari msiweke tunyau kama mtoto wa Steve.
Wewe NDARO, acha kuongelea basi, mbona vitu vya ambavyo nimetoa hela unaongeaongea vya nini?
Okay. Okay, anyway. Steve nini?
Mimi nataka niandike nioshe, pengine linapenda. Okay, basi.
Unapobeti na Parimatch unakuwa umeingia kila siku mtu anashinda simu na kila wiki mtu anashinda pikipiki. Unasubiri nini wewe?
Acha niongee mimi mwenye akili.
Mimi nani?
Ngoja niongee kimantiki. Iko hivi, unapobeti na Parimatch kila siku unaingia kwenye draw ya kujishindia simu. Na unapokuwa unabeti na Parimatch kila siku unaingia kwenye draw ya kujishindia pikipiki kila wiki, na sio mpaka ule mkeka wako. Kitendo cha kubetia timu yoyote ile, tayari wewe ni mteja wetu na ni mshindi wetu. Utakuwa umeingia kwenye draw ya kujishindia pikipiki kila wiki na simu kila siku.
Haya haya, mchafu, nimekusikia.
Sasa haya, Lena, safari njema Lena.
Nena hadi bibi yangu, umesikia nani? Wewe ni mshindi, beti na Parimatch miadi sina yote. Kwa heri kijana, ingia kanga.
Pia uache kueleza.
Nimepata ndugu huku bwani, so bongo, ndugu Marekani, ngoma moja kama ngoma milioni. Kwisha kazi, yani ex mkasi. Tanzania tayari mshapata msanii bora wa mwaka wa kiume, hangaikeni sasa kutafuta bora wa kike. Matuzo yote mimi nitajaza mwaka huu kwenye kabati. Hakuna namna. Wala. Hivi nikwambie kitu, wewe ulishawahi kushuhudia fainali ya CAF? Au unasubiri ushuhudie fainali yako ya uzeeni? Sasa kuna mchango kutoka Parimatch na inabidi washukuru kabla hujabeti. Shinda tiketi ya VIP ukaangalia game huku umekaa kibosi. Na uzi mpya wa Dar es Salaam Young African kwa ajili ya kushuhudia game ya MC Ali nani wale Waarabu wale Alija na Dar es Salaam Young African pale kwa Mkapa. Cha kufanya ni simple. Beti mkeka wako na Parimatch wa shilingi 5,000, alafu screenshot post Instagram au Insta story. Weka hashtag wanacheza unashinda, hashtag Parimatch TZ, hashtag beti kijanja. Wewe ni mshindi, unasubiri nini wewe? Hebu mvuta picha au imagine kwa shilingi 5,000. Sasa unacheka cheka nini? Cheka cheka ovyo hivi.
Rusha skali, rusha. Ngapi? Oh, onyesha lingine, onyesha kule.
Eti kaka, hamna padi nyingine?
Hadi ndio tunacheza. Boys X.
Nipe hiyo.
Hiyo tuone tayari.
Ngoja.
Halo. Sasa niongee naye.
Jamani, jamani,
Nyie ni wachawi.
mmejuaje kama tuko Tabora? Mmejuaje?
Mmejuaje kama tuko Tabora? Nyie ni wachawi.
Mmejuaje kama tumefika Tabora?
Wachawi nyie.
Wachawi
Kilichofanya mjue ni nini?
nini? Mmegundua nini?
Acha sema watu wa Tabora, tupo kwenu, tunaenda Mwanza.
Tuko kwenu Tabora na hey, hey.
Mmejuaje kama chizi?
Mmejuaje kama ule chizi?
Mmejuaje kama yule chizi?
Wapi?
Mmeshatoka Mwanza.
Tumetoka Mwanza ndo tunaelekea.
Tunaenda Mwanza.
Chizi nani? Nikuonyesha utaira wako. Ni chizi. Moja, nani chizi? Wewe umesemaje brother? Nakuheshimu sana ujue.
Watu wamejuaje kama wewe chizi?
Yaani watu wamejuaje kama wewe chizi?
Watu wamegunduaje? Chizi!
Nyoko.